Na leo twende sasa tukaangazie kuhusu maajabu ya jicho la tatu. Na je, tunalifunguaje jicho la tatu? Na tunapataje mauno ya jicho la tatu? Na tunapataje faida ya jicho la tatu? Na je, jicho la tatu halina hasara wala halileti madhara? Sasa mimi nataka niwafumbue akili. Jicho la tatu linaleta faida kubwa sana katika mwili wako, haswa kiafya na vile vile kiulinzi pia. Na jicho la tatu kuweka viungo vyako kuwa imara na kuwa mwenye hisia mara kwa mara. Na jicho la tatu linaleta uvuto, na jicho la tatu hulinda nyota kushuka. Jicho la tatu linakufanya wewe kumtambua adui yako. Kadhalika, mfano kama wewe ni bosi lakini katika wafanyakazi kuna ambaye anakuasi, basi ni rahisi sana kumtambua, ama anakufanyia vitu vya ajabu ambavyo labda wakishirikina, ni rahisi sana kumtambua mtu huyo. Ama wewe uko katika ndoa ama mahusiano, labda mkeo anakuchiti ama mume anakuchiti, basi jicho la tatu hilo kama ulikuwa tayari ushalifungua, utajikuta ni mtu mwenye hasira tena kali, ukimtazama aliyekutendea makosa bila kujua kuwa alikutendea, lakini utajiona ni mwenye hasira sana kwa sababu ya jicho la tatu kukupa habari. Linakupa habari kwa njia ya vitendo, sio maneno wala sauti. Basi nakushauri sana mpendwa, fungua jicho la tatu ili uweze kupata faida ya jicho la tatu. Na jicho la tatu hili linakupa mambo mengi sana na unapata manufaa mengi sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Bye bye.